Punda, tunafaa kuwatunza.
Kwa mara nyingine, naibu wa rais Kithure Kindiki amerejea Ukambani, ngome yake kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, akitoa ahadi za kumrai Kalonzo kugura upande wa upinzani ili kufanya kazi na serikali. Kindiki aliongoza zoezi la kuchanga fedha kwa makundi ya kina mama eneo la Mutomo, kaunti ya Kitui, na eneo la Kasikeu, Makueni, ambako serikali itahakikisha imeziba nyufa za ufisadi ili kutekeleza ajenda yake kwa wananchi.
Mara yake ya nane kwa muda wa wiki mbili, naibu wa rais Kithure Kindiki ameendelea kukita hema eneo la Ukambani, Alhamisi akifanya ziara maeneo ya Mutomo kaunti ya Kitui na Kasikeu kaunti ya Makueni. Kindiki na wabunge wa mrengo wa serikali wakimrushia cheche za maneno kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua, huku akiwa na maneno matamu kwa Kalonzo Musyoka.
Please, mkiona our brother Stephen Kalonzo, mimi naheshimu Kalonzo sana. Mimi umesikia nimetusi Kalonzo? Umesikia nimemdharau hata siku moja? Mumesikia mimi nimedharau Kalonzo hata siku moja? Kwa sababu ni mtu mzuri, lakini kuna watu nimeona wanamnyemelea kumpotosha na kumwambukiza na siasa ambaye sio yake. Yeye ni muungwana, yeye ni wakili kama mimi, ni mtu muungwana, lakini sasa ile group ako naye hapo, kwa wakora hapo wanamuingiza kwa maneno ya ukabila na vita na kisirani. Hapana. So lakini nitamtafuta, ni ndugu yangu, nitamtafuta namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Ama mwasi hata
Kama yule mkabila ametangazia Wakenya ukabila mpaka na siku ya kupigana, sisi tunamwambia shetani afanye namna gani?
Tunataka watu wetu wapate barabara za lami. Tunataka kina mama wapate pesa ya kuwasaidia ndio tuweze kuondoa umaskini. Na kuna wale wengine ambao siasa yao ni ya kupiganisha Wakenya, ni siasa ya ukabila.
Sisi tumesema hatuna kazi na yeye kwa sababu wakati alikuwa na nguvu hakutukubali.
Viongozi hawa wakitaka Wakenya kuzingatia umoja wa jamii, taifa ikielekea uchaguzi wa mwaka 2027.
Hakuna uadui. There is no problem. Ndio unaona sisi tuko relax, hatuna stress. Naona watu wengine huko wako na stress na kisirani. Kisirani kubwa na hasira na stress. Mtu wako na kisirani inatoka hapa inafika Cape Town.
Mtu alikuwa anasema kura zetu ni ndogo, sasa tumekuwa macousins. Mtu alikuwa anasema hatuna shares, sasa tumekuwa wazuri sana. Wanataka kuchukua hizo kura zetu waende wakanegotiate nazo, waingie serikali na sisi tubaki nje.
Naibu rais akikiri kuwa ufisadi umenawiri ndani ya serikali licha ya asasi kadhaa kuendeleza juhudi za kumaliza zogo hilo.
Kuna watu katika serikali ambao wanaiba pesa ya umma. And we want to make sure that we hold everyone accountable.
Licha ya Rais William Ruto na naibu wake mara kadhaa kutoa wito wa kufanya kazi na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, makamu wa rais huyo wa zamani amewakana hadharani kuwa wakutane kwenye debe uchaguzi mkuu ujao. Stephen Nzioka, KTN, Makueni.
Shukran sana mwenzangu huyo Stephen Nzioka ambaye